Ndugu zangu, poleni tena na msiba huu. Watoto wa marehemu, mama ambaye yuko hapa na ndugu wote na majirani, wafanyakazi wenzao. Kwa kawaida kila msiba ni mzito. Akifariki mtu mmoja ni mzito, wakifariki watu wawili kwa wakati mmoja wenye mahusiano ni mzito zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo yote tujitie moyo katika neno la Mungu kwamba ndugu zetu hawa Mungu mwenyewe ameamua kuwapumzisha. Mazingira ya nani atapumzishwa wakati gani, kwa njia gani, sisi kama wanadamu hatufahamu. Tungetamani ndugu zetu waendelee kuwepo, lakini Mungu ameliruhusu hili kupita, na sisi kama wanadamu hatuna namna ya kulizuia wala kusema vyovyote vile, hatuna namna ya kulibadilisha. Kwa sababu hiyo tujitie moyo katika neno la Bwana kwamba iko siku ndugu zetu hawa tutawaona. Neno la Mungu katika Ufunuo 14:13 inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu hawa kama wangekuwa wameaga, sisi tungekuwa hatulii hivi, lakini hawakujua wanaondoka wakati gani. Na sisi wote tulioko hapa hatujui tunaondoka wakati gani wala kwa njia gani. Na neno la Mungu pamoja na kutupumzisha kwa taabu zetu, sisi tunaokufa katika Bwana, linasema matendo yetu yanaambatana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu, kwa sababu siku zetu aliyezihesabu ni Mungu, tujitahidi kwamba siku ya kulala kwetu kama ndugu zetu, matendo yetu yanayoambatana nasi yawe ni matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya tunaendelea kukumbushana, kujifunza, lakini niwashukuru wote mliojitokeza kwa wingi kuja kuwasindikiza ndugu zetu hawa. Ni dhahiri ni msiba mkubwa, na kama alivyosema mchungaji, ni kweli Mbeya tumepoteza watu wengi katika ajali hii, lakini pia katika ajali nyingine ambazo zimetokea mbili zaidi. Kwa hivyo misiba mingi iko leo. Maziko yameanza jana sehemu nyingine, leo tuko hapa, hawa ndugu zetu wawili, wako wengine tena nao wanazikwa leo. Sasa nimesema niwataje ninyi wote wenzangu mliokuja kuifariji familia hii, ninawashukuru sana kama mwakilishi wenu.